Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu Waislam, tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na wenye kufuata njia yake mpaka siku ya Kiyama. Kipindi chetu hadithi na mazingatio, tunazungumzia insha Allah taala kama ilivyotangulia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaisoma hadithi kwa Kiarabu, halafu tunasoma tena hadithi kwa Kiarabu, halafu tunatoa nini maana ya hadithi, tafsiri ya hadithi kwa Kiswahili, na tutizame fundisho la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Hadithi yetu ya leo, maulama wengi wamesema kuwa hadithi hii ina makamu kubwa, bali baadhi wamesema kuwa hadithi hii ni nusu ya ilmu, nusu ya ilmu. Wengine wamesema ni kipande moja katika vipande vitatu kwenye ilmu. Hadithi hii inahusika na amali ya kila binadamu, ya kila mwenye kufanya amali au kusema kauli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii, niyatul mu'mini khairun min amalihi, niyatul mu'mini khairun min amalihi, niyatul mu'mini khairun min amalihi. Na maana ya hadithi, nia ya mu'min, ya Muislamu ni bora kuliko amali yake. Maana yake nini hadithi hii? Tukitizama katika vitendo vya binadamu, mfano, taleta mfano wa sala. Akija mu'min, nia yake safi kabisa, khalis, ana ikhlas, kasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujisafisha nafsi yake, kufanya tahara, kutawadha, halafu kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia safi, anamsalia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anafanya ile ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yuko peke yake msikitini au chumbani au usiku, anasali sala za usiku, yuko peke yake, hakuna mtu yuko naye. Nia yake asilimia ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nia hapa hakuna mtu yoyote mwingine kaingia katika nia, yuko peke yake. Au hata ikiwa akifanya amali au akisema kauli mbele ya watu, lakini yeye ni mu'min, kafanya ikhlasi katika amali yake au katika kauli yake, basi niyatul mu'mini khairun min amalihi, maana kuwa katika kitendo kile anakifanya labda kutakuwa kuna upungufu fulani katika sala. Mfano akisali baada ya kushatia nia safi, ataanza kufikiria, shetani atakuja kujaribu kumweka mbali na mazingira ya sala. Kitu fulani leo umefanya, kitu fulani umeacha, mtu fulani kumtembelea, mtu fulani sijemtembelea, kuna amali fulani imesahau kufanya leo, au yani mambo ya dunia. Ala kulli hal, anakuja Iblis alayhi la'natullah, Iblis rajim, kujaribu kumshughulisha yule binadamu katika sala. Naam, anaamrishwa mtu huyo ajaribu uwezo wake kubaki katika sala, na kila neno katika sala, kile kitendo katika sala kinamweka binadamu sawa tena, kinamrejesha tena katika njia ya sala. Lakini inatokea kwa watu wote kuwa kidogo atapotea katika sala. Sasa hapo unajua kuwa nia yake, niyatul mu'mini, ni asilimia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hana riya, hafati ujira na thawabu ya mtu yoyote ila kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Amali yake labda kutakuwa kuna upungufu, labda kutakuwa kidogo kuna fikra huku anaingia, anafikiria baadhi ya vitu, anasahau baadhi ya vitu katika sala. Mfano rakaa ya pili badala ya kukaa chini atasimama mpaka yani asimame sura al-Fatiha, kumbuka mimi tahiyat sijasoma. Kuna upungufu fulani inatokea katika amal, lakini ikiwa nia yake safi, ikiwa nia yake ina ikhlas, basi hapo anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea makosa yake, taban kufuata njia sahihi ya kusamehewa madhambi au kusamehewa makosa ya sala. Mfano kakosea katika sunna, katika sunan za sala, ana sujudu sajida mbili baada ya sala. Mfano mimi leta mfano wa sala hapa, yani kama mfano tu, lakini katika ujumla ya vitendo na kauli katika maisha ya binadamu, mtu akiweka nia safi na ikhlas mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anaikubali ile nia, halafu inakuja ile lile tendo, kile kitendo kinakuja, Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali akiwa yule mtu katoa nia sahih na kafanya amali sahih. Kama kakosea, anajaribu kujirekebisha katika amali yake ile, kama tulivyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inakuja mara nyingi sana, na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallallahu alaihi wasallam, al-a'malu binniyat, al-a'malu binniyat wa likulli mri'in ma nawa. Anasema hapa al-a'malu binniyat wa likulli mri'in ma nawa. Na maana ya hadith, vitendo hulipwa kwa nia, vitendo hulipwa kwa nia. Maana yake mtu akifanya amal inatizama ile nia kwanza, nia yake iko wapi? Hal ile nia inaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au nia yake kutafuta ridha za watu, kuwaridhisha watu, kuwafurahisha watu, kujionyesha mbele za watu, kama ni babake, mamake, rafiki yake, mke wake, mume wake, watoto wake, au wenzake, au anafanya kazi nao, anajionyesha kwa mimi nafanya amali kadhaa. Akitoa sadaka, mfano katoa riali, ile riali ile ni kitendo ya sadaka, katoa riali, hal ile riali inatizamwa nia, kamtolea nani ile riali? Kwa nini katoa riali? Hal kumridhisha Allah, kutizama zile thawabu na ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala alitufundisha katika Quran, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, aqridu Allah qardan hasana anfiqu mimma razaqnakum mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah. Anatizama zile ayat, kuna thawabu Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea ukitoa sadaka. Tukitoa sadaka Allah katupa thawabu, lakini kile kitendo kwanza kinatizamwa nia iko wapi, hal kumridhisha Allah au kujionyesha, kusema kuwa mimi natoa, mimi ni karimu, mimi nasaidia watu, kutafuta sifa, kutafuta yani watu kukutolea zile sifa na kukuona masha Allah mtu huyo anafanya kazi masha Allah. Hasa ikiwa nia kwa ajili ya Allah, basi Allah atakupa ajiri kubwa kwa nia yako kwanza, halafu ile amali yako kama ni ndogo au kubwa, ile nia ni kubwa kwa ajili ya Kwa vile nia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama amali yako ndogo au kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala aitakabal. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawatakabalia wacha Mungu. Na moja katika sifa za wacha Mungu ni wenye kuacha kuweka nia safi mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Al-a'malu binniyat, vitendo hulipwa na nia. Hapa nasema hapa iliyokusudiwa, na kila mtu atalipwa kwa lile alilolinuia. Kwa vile ukimnuia Allah subhanahu wa ta'ala basi atakupa. Ukimnuia mtu mwingine ulitie nia kwa vile sifa, labda utapata sifa, Allahu a'lam, lakini itakwisha hapo hapo, itamalizika hapo hapo, haitaendelea tena baada ya hapo. Li Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbalu amalan ghaira mukhlas. Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali amali yoyote iliyokuwa imekosa ikhlas. Ikhlas hii ni maana ikhlas. Al-ikhlas ikhlasu niyya lillahi azza wa jal. Kufanya ikhlasi maana yake kumwelekea Allah peke yake subhanahu jalla jalaluhu, usimwelekee mtu yoyote mwingine. Kwenye hadithi riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa niyatul munafiqi sharrun min amalihi, na nia ya munafiq ni shar, amali yake ni bora kuliko nia yake. Anaweza kusali, unamwona masha Allah, sala yake masha Allah, anatoa sadaqa. Sadaqa ni amal ile asli yake ile kutoa sadaqa, kutoa riali, kutoa 1000 riali ni amali ya khairi, lakini nia iko wapi? Niyatul munafiqi sharrun min amalihi, ile amali iko safi, kaifanya vizuri, kaifanya kwa ukamilifu, kasali rak'a zote masha Allah, ukimsikia kusoma Qur'ani masha Allah, au kufunga masha Allah, lakini nia yake iko wapi? Nia yake ni niyatul munafiqi. Almunafiq mwenye kujiweka katika sehemu na yeye mwenyewe moyoni mwake kakusudia kitu kingine, kama vile walikuwa munafiqina walivyokuwa katika enzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, man abtanu al-kufra wa adhharu al-imana, man abtanu al-kufra wa adhharu al-islama, wenye kuficha kufr na kuonyesha Uislamu. Japokuwa si hali yote mtu kuficha kufr, lakini ile kufanya amali humkusudii Allah subhanahu wa ta'ala, nia yako wewe hujamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, hujaiweka katika njia ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuridhisha watu au kupata sifa, basi mtu huyu kishatumbukia katika shimo la nifaq, shimo kama wanavyosema maulama, shimo la arriya. Kwa hiyo niyatul mu'mini khairun min amalihi, al-a'malu binniyat wa likulli imri'in ma nawa. Insha Allah taala kipindi chetu tunakuja tutazungumzia hadithi nyingine insha Allah taala katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ila dhalika alhin, mpaka wakati huo, nastaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh.